Tayib. Kwa hiyo hadithi ya kwanza ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu inaelezea kwamba au Mtume sallam alikuwa akielezea maana iliyokusudiwa ya kamba, maana ya kamba iliyokusudiwa katika Qur'an. Waqala Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ala wa inni tarikum fikum athqalayn. Mtume sallam akasema katika hadithi hii nyingine kwamba Zaid ibn Arqam anasema hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hakika tambueni kwamba mimi ni mwenye kukuachieni vizito viwili, tariku fikum athqalayn, ni mwenye kukuachieni vizito viwili. Ahaduhuma kitab Allah azza wa jalla huwa hablullah, akasema moja katika vizito hivyo viwili ni kitabu cha Allah. Kisha akasema huwa hablullah, hicho kitabu cha Allah, hiyo ndiyo kamba ya Allah. Man ittaba'ahu kana ala huda, atakayefuata hiyo kamba ya Allah, atakayefuata hiyo Qur'an, huyo atakuwa katika uongofu. Wa man tarakahu kana ala dalalatin, na atakayeacha hiyo Qur'an atakuwa katika upotevu. Akhbiruni barakallahu fikum, mwasemaje kuhusiana na wale watu leo wanaita hapo mabiblia, si Wakristo wanazungumziwa hapana. Mwasemaje? Fahum ala huda wa ala dhalala. Sheikh, wajue si kuna mazinge, si kuna manini, mwajue wengine hata aya za Qur'an la yutqinuna, aya za Qur'an, suratul Fatiha. Sallallahu salamatu wal afia. Kwa anasema Mtume sallama ametuachia vizito viwili. Kizito cha kwanza katika viwili hivyo ni kitabu cha Allah, kisha akatafsiri anasema huwa hablullah, hiyo ndiyo kamba ya Allah. Man ittaba'ahu kana ala huda, atakayefuata hiyo kamba basi huyo atakuwa katika nini? Uongofu. Wa man tarakahu kana ala dhalala. Fasamma an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kitab Allah azza wa jalla hablahu, bas mtume mwenyewe akawa ameita kitabu cha Allah kuwa ndio kamba ya Allah. Wajaa fi musannaf Ibn Abi Shayba isnaduhu ala shart Muslim min hadith Abi Shuraih anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala kitabullah tarafuhu biyadi llah wa tarafuhu biaydikum. Asema Mtume sallallahu kitabu cha Allah, ncha ya kitabu hicho ipo katika mikono ya Allah, wa tarafuhu, na ncha nyingine, biaidikum, ipo katika mikono yenu. Kule tulisema kitabullahi hablullahi almamdud min as-samai ila al-ard, ni kamba ambayo imeteremshwa kutoka mbinguni, sawa, ikaletwa hapa ardhini. Na hapa Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kwamba kitabu cha Allah, ncha, sehemu ya kwanza ya kitabu hicho ipo mikononi kwa Allah na sehemu ya pili ipo mikononi mwenu. Kwa maana kama wamesema ulama, hadha alhadith yadullu ala anna as-silata baina al-'abdi wa rabbi wa hadha al-kitab al-Quran al-'azim. Hii hadithi inaelezea au inafahamisha kwamba as-silata baina al-'abdi wa rabbi, muunganiko, kuungana au mafungamano yaliyoko baina ya mja na Mola wake ni hiki kitabu. Faman qala huwa hablullahi al-mamdud min as-samai ila al-ard liman arada an yasila ila Allah ta'ala, kwa yule ambaye atahitajia kufika kwa Allah tabarak wa ta'ala salama, Wayartaqi hadhihi darajat al-ulya, na aweze kuzipanda hizo ngazi ambazo ni ndefu. Falyattabi'i al-Qur'ana, basi wajibu ni aifuate nini? Aifuate Qur'an. Sasa maajabu ni mtu amekaa mwaka mmoja amezaliwa mpaka miaka 40, 60, 50, 20, hujui atasoma Qur'an. Hadha aibu, hadha aibu. Hili inabidi tuseme, hii ni aibu. Ila magazeti watu wanasoma, si ndio? Anajua yawezekana kwenye familia yake amekaa mle, ana liibilisi likubwa mle, kuanzia mkewe mpaka watoto wake wanajua vipindi vya michezo, wanajua vipindi vya filamu, wanajua vipindi vya kadha, ila hawajui hata muda wa kuhudhuria kwenye madrasa. Na wewe unasema ni familia ya Kiislamu. Yale walakinakum ghutha'u kaghutha'u say, kaghuthai say tu hilo. Sasa kama mafungamano yetu ili tuwe pamoja na Allah, tushikamane na Allah, tushikamane na kamba ya Allah, tuwe karibu na Allah tabaraka wa taala, mafungamano yetu baina yetu na Allah yasikatike, ni hii Qur'an. Afu wewe hujui hata kuisoma, na wewe unavimba yule kafiri, yule kafiri. Sawa, ni kweli kafiri, sababu kavaa msalaba na anashika Biblia yake kila siku Jumapili kanisani. Wewe una nini? Sababu Muislamu wa kweli kamwelezea Allah jalla wa ala ndani ya Qur'an, tena katika sura al-Fatiha, walladhi jamaa baina al-ilmi an-nafi' wal-amal as-salih. Huyo ndio Muislamu wa kweli aliyekusanya elimu iliyokuwa na manufaa na matendo yaliyokuwa mazuri. Wa maada dhalik, ama kinyume ya hawa, imma maghdubun alayhi au dhalun, kinyume na hawa na huyu aliyekusanya elimu iliyokuwa na manufaa na matendo yaliyokuwa mazuri, imma awe ni Yahudi au awe ni Nasara, hata kama tusali naye. Fuatilieni katika sura al-Fatiha, wameelezea kiwemo al-Allama Muhammad Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, kaelezea hayo vizuri. Tena anasema maajabu ni kumwona mtu anasoma tafsiri ya sura hii, anapofika katika kipengele hiki kwamba Allah kuwachukia Mayahudi, anajiona hayumo, na huko amesoma na hafanyii kazi. Au anafika kwenye kipengele kwamba waliopotea ni Manasara, anasema hawa ni Manasara bana, mimi simo. Na huku ibada wanazozifanya sababu ya kupotea kwao ni nini? Yaabuduna ala jahli, wamepotea kwa sababu wanaabudu kwa ujinga, hawajui wanachokiabudu, hawajui wanayemwabudu, waona tu wajiendea. Wewe si uko hivyo hivyo hivyo, ukatae ukubali, siku ya kiyama utapanga foleni kwao, kwa mtume utatoka, huwezi ukafiti pale, hapakubali. Tayib. قال وكذلك ورد عن ابن عباس رضي الله عنهما كما في حجة الوداع، وصح هذا الحديث الإمام الألباني رحمه الله تعالى. كذلك imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu akielezea masala ya hajjatul wadaa, haji ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni hadithi ameisahihisha al-Imam al-Albani, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amrayn, nimekuachieni mambo mawili, lan tadhillu ma tamassaktum bihima, lan tadhillu ma tamassaktum bihima, hamtopotea muda ambao nyinyi mtakuwa mmeshikamana na viwili hivyo, kitabu Allahi wa sunnata nabii sallallahu alaihi wasallam. Viwili hapa alielezea mwanzo Mtume kitabu Allah hablullah, akaachia, si ndio? Kaelezea pia kitabu Allah, sema hablullah. Hapa kuna kitu kimeongezeka.
Mtume akataja vitu vingapi? Vitu viwili. Akasema alivyoviacha ili tushikamane navyo ni kitabu cha Allah na sunna zake. Idhan hapa imekuja lafzi ambayo ni mughayir wa sunna, lafzi ambayo ni kinyume na lafzi ambazo ni sunna. Lakini tutakusanyaje viwili hivi ili sasa wewe unatembea unasema hablullahi kitabullahi wa sunnati rasuli. Anasema yaqulu al-Imam ash-Shawkani rahimahullah, al-Imam ash-Shawkani anasema baada hadhihi al-ahadith biikhtilafiha fi al-alfaz, baada ya kuwa amezipitia al-Imam ash-Shawkani rahimahullah hadithi zote hizi kwa utofauti wake, yani utofauti wa lafzi zake, sababu hapa katika hadithi imekuja hadithi ya kwanza kitabu ni hadithi, katika hadithi ya pili imekuja sunna, na itakuja qala wasayati aqwalu an salafi annaha aljamaa ila ghairi dhalik, na itakuja pia katika kauli za ulama inaelezea kwamba ni jamaa. Yulakhisu laka Shawkani maana hadhihi alahadith, anakufupishia al-Imam Shawkani maana ya hadithi hizi, wa hadhihi al-alfadh, na lafdhi hizi, wa hadha al-ikhtilaf, na ikhtilafu hii ambayo imekuja katika hizi hadithi. Anasema laysa ikhtilaf at-tadad bal huwa ikhtilaf at-tanawwu, sio tofauti ambayo ni ya kinyume, bali ni tofauti ambayo inazungumzia aina tofauti, lakini ikiwa ina maana moja. Yani madha yuridu an-nabii, anakusudia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam min hadhihi al-alfaz, katika lafdhi hizo, kama yakulu Shawkani qala al-murad bihadhihi al-ahadith, makusudio ya hadithi hizi, annaka tatamassaku bil-islam al-kafa, wewe unatakiwa ushikamane na Uislamu wote kwa ujumla, sawa yutlaqu alayhi alkitab was-sunna au manhaj as-salaf au al-jamaa ila ghairi dhalika min al-asma' ash-shar'iyya. Wewe unatakiwa ushikamane na Uislamu wote kwa ujumla, ni mamoja umetajwa kwa maana ya Qur'an na Sunna, au aliyekufikishia akakutajia kwamba ndio manhaji salafi, au aliyekufikishia amekwambia kwamba hiyo ni jamaa, ndio umoja wa kweli, na majina mengineyo ambayo mnayafahamu mliyasoma katika vitabu vya manhaji. Tayeb, swali linakuja, Sheikh, umesema tushikamane na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ndio? Haya, wanashikamanaje na kitabu na sunna? Sababu masala yanazungumza, si ndio? Kila muda anazungumza, shikamaneni na Qur'an na sunna, jamani, shikamaneni, shikamaneni, si ndio? Mpaka kama imesema hata fi shawari, mpaka katika mabarabara huko sasa tushikamaneni. Haya, hivi wanashikamanaje Qur'an na sunna? Ani wewe sasa ukaulizwa leo bana, umetoka katika mada ya inazungumzia i'tisam bihablillahi jamia, sawa? Haya, nielekeze mimi nataka nishikamane na Qur'an na Sunna, nifanyeje? Unamjibu hadi masala ya mashayikh, masala muhimu, yani mambo yani ni sawa na mtu anakufundisha udhu, unashikwa hivi, unaanza hivi bana, unafanya hivi, lakini waonaje wewe yule anayekufundisha udhu kisha anakupeleka nje pale, bana, lete maji twatawadha hivi, wasemaje? Ukikutana wewe na yule aliyefundishwa kama hapa amesema imekuja hadithi ya Uthman ibn Affan, Mtume sallallahu alaihi alikuwa anafanya hivi na hivi na hivi na hivi, kaondoka mara Tumemaliza mlango wa kutawadha, umeelewa bana? Umeelewa. Hivi unahisi wewe na yule ambaye amesomewa hivi mtalingana? Na hata mkilingana, manake yawezekana wewe ulitumia nguvu nyingine za ziada. Tayib, inawezekana hapa msinielewe. Sheikh, wewe wasoma, mwanao anasoma. Tayib, mimi ndo mwanao. Ngoja nijue mwanao anaitwa nani? Tayib, nijiweke katika level, katika manzila ya Shamsuddin. Ndo mimi nimekuja. Hivi baba unaniambia nenda ukasome. Nikasome nini? Unamjibu kasome dini. Umeelewa Sheikh? Unamwambia mwanangu uende ukasome dini. Havi sio jibu. Sio nini? Sio jibu. Sio jibu. Kwa sababu dini ili ni neno limekusanya. Lakini wako watu kule pia atakutana nao wasema wanafundisha dini. Tayib, nenda ukasome dini. Haya, ameenda kwa masufi pale. Baada ya miaka mingapi? Kwa sababu watu wamekuwa ni wazembe, hawafuatilii masala watoto wanasoma. Yuko tayari kumwangalia mtoto ana dhima zote hizi safi, atoka la kwanza kaingia sijui na ngapi hivi, watu wana hirsu navyo. Lakini inawezekana mzazi hakumbuki ni lini alimuona mwanaye ana juzuu anaenda naye, bali inawezekana mtoto amekaa darasani miaka mitatu minne mitano, hata juzuu amma hajafikia, hawako ndio wengi. Sawa, miaka mitatu imekuja Shamsudini huyo, mara unaona amekuja na ile dufu kubwa besi. Mwanangu vipi? Sema nikasome dini, nikutana na fulani kule, siyajui majina ya wazushi wa hapa. Nilikuwa unatolea mifano kama jisikiti la hapo juu hapo, sikia na kuna makaburi, sijui ni kweli au si kweli. Kama yapo msiswali. Tuelewana? Wewe ulimwambia akasome dini, na dini aliyopewa ndio kupiga dufu. Au siku ya siku wamkuta mwanao yuko ndani amevalishwa vile zile nini zile, yuko ndani ananengua. Mwanangu ni vipi? Mtoto wa kike. Haya mambo umetoa wapi? Ndio tufundishwe na ustazi. Dini ya mashaka. Wallahi tunakosea sana. Tunafanya nini? Ndio ile faqidu shay la yu'ti. Yaani we hauna utampaje mtu? Haya, niambie ni wangapi? Huyu ni mtu wa sunna, mimi nina miaka naye inakaribia 4, ila hajui mwanaye akimuuliza nikasome nini, atamjibu akasome dini. Na mtaani wafundisha dini ni wengi. Mwaona tulipofeli. Kwa hapa kuna mada muhimu sana ilibidi ifundishwe. Nini maana ya ilmu? Nini maana ya ilmu? Some kwa nani pia? Mwanao anapoenda huko, mkeo, wanawake wanapotea hivi. Mkeo anapoenda kwamba anaenda kusoma, kasome nini? Allahu musta'an. Siku nikipata muda shekhe tutalizungumzia. Lakini ala kulli hal, leo tumesoma namna ya kushikamana na Qur'an na Sunna. Ndio umeenda kwako umeulizwa, sasa mme wangu sawa, hizo dalili ni hatari, dalili zote haya, mimi nifanyeje ili na mimi nishikamana na Qur'an na Sunna nifaulu? Shikamana na Qur'an na Sunna.
Ndio vipi? Wewe naye hauelewi, si ndio makimbilia huko? Si yeye haelewi, wewe mwenyewe uelewi, kwa huwezi ukamwelewesha. Maana ukaja na kipengele hapa asema qad yasalu sa'il kaifa na'tasim bi kitabillah azza wa jalla, tunashikamana vipi na kitabu cha Allah? Qala yujibu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, majibu tunayatoa kwa al-Imam Ibn al-Qayyim aliyojibu swali hili. Yaqulu, hii iwekeni katika vichwa vyenu, yani tuiweke katika vifua vyetu, sababu unaposema tushikamane na Qur'an na Sunna, sio kuvaa suruali fupi, kanzu fupi na kuacha ndevu. Hizi ni sunna, hatuzitii dosari, lakini mushkila mkubwa ni kwamba hivi ni wazi, ni vitu vya juu. Kuna vitu vya ndani ambavyo ni muhimu sana. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, qala an yatahakama bil-Qur'ani duna ara'i ar-rijal. Duna hadha al-kalam, asema انظروا هذا الكلام الجميل، لو طبقها المسلمون اليوم، أي لو طبقها اليوم المسلمون لفازوا فوزا عظيما. Haya maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullah, lau watu wangelifanyia kazi, Waislamu wangelifanyia kazi zama hizi, anazungumzia zama zake, sijui angefika zama hizi angesema nini. Lau Waislamu wangelisema, wangeshikamana na haya, wangefanyia kazi maneno haya ya Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, basi wangelifaulu tena ufaulu uliokuwa mkubwa. Yeye alisemaje? Nini maana kushikamana na Qur'an na Sunna? Qala an yatahakama bilqur'ani duna ara'i rijali. Hili ni gogoro kwamba watu wanatakiwa wahukumiane kupitia Qur'ani. Uyahukumu maneno yako kupitia Qur'ani, uhukumu matamshi yako kupitia Qur'an, matendo yako, matamanio yako kupitia nini? Qur'an. Duna ara'i rijal, na bila kutazama rai za watu. Jamani, tungekuwa hivi, kwani mnahisi kuna gogoro lingekuwepo? Qala la ila ara'i rijal, qala faman kana yatahakam ila ara'i rijal, akasema yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kuyahukumu majambo yake au kuhukumu kupitia rai za watu wa ghairiha, au kupitia mambo mengine, yaqulu al-imam faqad salla min alkitabi was-sunna wa kharaja aidan min almutaba'ati wal-ikhlas lilnabi sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe utashindwa kuyahukumu mambo yako kupitia Qur'ani na Sunna, basi uelewe ukakubali hukumu au maisha yako uangalie rai za watu, mapendekezo ya watu, mapito ya watu, mifumo ya watu. Sheikh anasema mtu huyo faqad salla ay kharaja min alkitabi was sunna, huyo atakuwa ametoka katika sala zima la kushikamana na Qur'ani na nini, Sunna. Na ndio maana unauliza ansaru sunna ni watu wa sunna au ni watu wa bid'a? Kilichowashinda nini? Hiki walivyoacha mifumo iliyowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walivyoacha maelekezo na mapendekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakashikamana na maelekezo na fikra za watu baki Ambao wao hawakuyatoa haya katika Qur'an na Sunna, fadallu, wakapotea. Rai za watu hazikufundishwe, haziutengenezi moyo kutengamaa. Rai na fikra za watu vinauchafua moyo, na ndio maana katika masala yaliyowapelekea wao kuwa ni watu mahizbi, ni watu wa bid'a, alwalau walbarau adayiq, wao kupendana kwao na kuchukiana kwao si kwa ajili ya Allah. Wao wanapendana na kuchukiana kupitia ile misingi yao walioiweka. Tufahamiana? Kwa nini twasema kwamba rai za watu zachafua nyoyo? Kupitia misingi walioiweka wao. Leo watu wa sunna wanachukiwa kuliko hata makafiri wenyewe. Yaani mtu yuko aweza kucheka na kafiri meno yote, aweza kuelewana na mtu ambaye yeye alikuwa akimwita ni mtu wa bid'a, si ndio? Mzushi wa kutupa, lakini hayuko tayari kuelewana na salafi. Huyu moyo wake umetengamaa au umechafuka? Kilichochafua nini? Ni rai, fikra. Wallahi, kunafika sehemu mtu kwa sababu ya alivyopangwa, wewe umekwenda kinyume na zile misingi, tena kwa dalili, wallahi salamu yako hakupea. Mimi naishi nao adahumullah, unawapa salamu kwa sababu wewe si mwanachama, wewe hauko tayari kuchukua kuishi kwa maelekezo yaliyowekwa na taasisi hiyo, wewe si wa kwetu. Wallahi salamu haipokelewi. Sikwambii yeye kutoa salamu. Sasa hizi hali zinatokamana nini? Zinatokamana na zile fikra mbovu ambazo wanakuwa wamezitoa kwa watu. Tufahamiana mashaikh. Koshea anasema ikiwa utashindwa wewe kuyahukumu majambo yako kupitia Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, basi wewe, anasema faqad salla min alkitabu wa sunna, huyo ametoka katika Qur'an na Sunna, wa kharaja aidan, na ametoka pia min almutabaa, ametoka huyu, hamfuati mtume, huyu hamfuati mtume sallallahu alaihi wasallam kweli wa kumfuata. Limadha? Kwa sababu lau kana hadha ad-din birra'i, sema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, lau hii dini ingekwenda kwa rai na mapendekezo ya watu, basi kupangusa chini ya mguu ingekuwa ni bora zaidi kuliko kupangusa juu. Lakini kwenye hofu unapangusa chini au juu? Esh, hii dini haiendi kwa rai za watu. Kwa ukiulizwa kushikamana na Qur'ani na Sunna maana yake nini? Yaani nifanye nini? Mwambie yahukumie majambo yako kwa kutazama Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Inakuamuru nini? Fanya hilo. Ama Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliokutangulia vinakuamuru kutenda jambo, afurahi na mapendekezo ya mtu, vinakuamuru kufanya jambo lingine, muache yeye na cheo chake na nafasi yake na hadhi yake na umashuhuri wake na mali zake na kila kinachokufanya wewe umuone kwamba yeye ni mtu muhimu sana kwako, hivyo viache, shikamana na Qur'an na Sunna. Lianna al-izzata lillah.
Hicho unachokitafuta wewe, huyu hana uwezo wa kukupa, utaendelea kuwa mtumwa. Allah kaisha kukuweka huru. Tafahamiana mashaikh? Qala fanzur al'an indama dhakara Allah azza wa jalla, yanasema tazama wakati huo aliposema Allah i'tasimu bihablillah wa'tasimu bihablillah, anasema aliposema tushikamane na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wajaa التفاسير بأن الحبل هو الإسلام كافة أو القرآن أو السنة. Na imekuja kwamba katika tafsiri tofauti tofauti kwamba kamba hii ni Uislamu wote kwa ujumla, au ni Qur'ani, au imekuja ni Sunna, au imekuja ni jamaa, au imekuja ni as-sawadu al-a'zam. Yote hayo yako ameelezea Mtume. Baada ya hapo Allah akasema wala tafarraqu, wala tafarraqu. Mimi nadhani tumechelewa kuanza kwa sababu ya kusafiri, ila naktafi bihadha leo, tutosheke na haya leo. Kesho insha Allah taala tutaanzia kwenye kauli hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala imesema wala tafarraqu. Hapo kuna maana kubwa na kuna maelekezo muhimu ambayo sisi Waislamu tunatakiwa kuyafahamu ili tuweze kuyaishi, tuone kuwa Allah atatuingiza katika rehema zake. Wafaqani Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.